Watu wazima wengi katika kaunti ya Turkana wana kiu cha elimu kwa kuwa asilimia kubwa hawajui kusoma na kuandika. Idara ya elimu hiyo ya Ngumbaru katika eneo la Turkana, hata hivyo, haina walimu wa kutosha. Hali hii imesababisha naibu chifu mmoja katika kata ndogo ya Moruole kujitolea kuwafunza mchana wakati wa mapumziko yake ya adhuhuri. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan amezamia makala haya kwa kina zaidi.
Peleka na ngamia yangu. Asameche leta pesa.
Naibu chifu wa kata ndogo ya Morung'ole Abdullahi Nakwawi anaonekana kuwa mwalimu. Hapa anatupa ratiba yake ya kazi.
Mimi kulingana na ratiba yangu, kifika saa mamkuli ya mchana, mimi lazima niende nifunze wananchi mambo ya watu wazima, masomo ya watu wazima. Nachukua kama lisali mbili, saa 7 na saa 8. Saa 8:30 huwa narejea ofisini ili nihudumie wananchi wengine.
Na je, ni kwa nini naibu chifu huyu anajitolea kuwafunza watu hawa bila malipo?
Nafanya hivyo kwa sababu tuna hasa ni kujitolea, kwa sababu watu wangu wanaizi ama wana hamu ya kusoma, ila tu ni vile bado wajaelekezwa ni ipi ndio manufaa yao ya baadaye. Sasa wamejua kuna utamu ama kuna uzuri na mwelekeo wa masomo, kwa sababu mali tunaelekea tunaangazia mambo ya masomo ndio kipaumbele.
Nakwawi anataka wakazi wa Kakuma kujua lugha ya taifa kwa mawasiliano wanapotaka huduma mbalimbali. Wanafunzi wake wanaendelea kumpongeza chifu kwa kujitolea kuwafunza bila masharti chini ya mti. Epe Mlosuru ni mmoja wa wanafunzi wake.
Pia chifu yetu vile tunashukuru chifu yetu vile ameleta hii mafunzo, tunashukuru kwa mengi yenye amefanya, so tunapigia asanti.
Mwanafunzi mwingine hapa ni James Nawet, amekuwa akichunga mifugo kwa muda mrefu. Ameanza kukumbatia elimu ya watu wazima kwa kuwa udanganyifu na kuibiwa ardhi kupitia kutia saini stakabadhi ndiyo imemchochea mno kuja kujua kusoma na kuandika.
Nilikuwa mraia kabisa, sikuwa naelewa Kiswahili. Kuna siku nilikuja kwa hii darasa nikapata kusikia kidogo na kuangalia namba, hata ile sikuwa najua, nimepata kuangalia hapa. Hii darasa iko mzuri. Kuna kitu ilikuwa ananinyanyasa kabisa tangu mpaka saa hii bado ninatafuta hiyo kitu. Sasa hata mshanga yetu bado wasomi wanataka kunyang'anya sisi. Hiyo kitu ndio inafanya sisi tutafute kusoma.
Ameongeza kuwa pia anataka kujifunza kutumia simu za kisasa kwa mawasiliano na matumizi mengine.
Lakini maana simu ndio mimi natafuta hapa kwa education ya shule, maana hiyo tu, hiyo ujuaji yote tu ndio mimi natafuta kwa shule. Yaani hata simu hii ya screen sijui kutumia, ninatumia tu hii ya button hii tu. Kwa upande mwingine hata kwa betting sijui nini nini, hiyo maneno yote mimi nataka nipate kwa elimu hapa hivi.
Huyu ni Mary Munyete, ndiye mwalimu pekee wa idara ya elimu ya watu wazima katika kaunti ndogo ya Turkana Magharibi, huku akitaka serikali kuongeza idadi ya walimu.
Ujumbe wangu ni kuwa wanisaidie, wajaribu kunisaidia na walimu ili tusaidiane tu, tuinue hao watu wetu, kwa sababu wanahitaji sana masomo, wanataka kusoma. Walimu ndio hawana. Mimi peke yangu Turkana West yote, mimi peke yangu ndio mwalimu ya watu wazima. Kwa hivyo nahitaji sana wanisaidie na walimu wengine.
Mkurugenzi wa idara ya elimu ya watu wazima hapa Turkana, Abdirahman Emeto, anasema asilimia 80 ya wakazi wa Turkana hawajui kusoma na kuandika, ila tu asilimia 20 ndio wanajua.
Adult education wananchi wanapenda. Wanapenda, there is demand because illiteracy is more than 80%. This means in 100 people in Turkana, the 80% are illiterate.
And 20 are illiterate, meaning the development of this county is being affected by the level of illiteracy. And it takes these people back. That's why there are challenges like poverty, there are challenges like malnutrition, early pregnancies, and other challenges accrued with illiteracy.
Ameongeza kuwa idara hiyo inakumbwa na matatizo mbalimbali kama vile ukosefu wa walimu,
We have 13 teachers in the entire county. 13 teachers is a drop in an ocean, and it is a problem. That's why we are asking the government, the county government, to intervene, and also the national government, the NGOs, the CBOs, and the FBOs to intervene so that to rescue Turkana County from illiteracy, so that people can participate in development and be self-reliant.
ukosefu wa fedha za kufanya hamasisho na kujenga madarasa inaendelea kuwa kidonda ndugu katika idara hiyo hapa Turkana. Shirika la Petride linaendelea kufanya hamasisho ya kuwarai watu wa jamii ya Turkana kukumbatia elimu ya watu wazima.
Petride is here to empower community, to sensitize community the importance of education. Education is the power. We have realized that community here, most of the population, they have never gone to school. So for us, you will find a kind of there is an opportunity for us to advocate for education so that the people and the community itself can learn how to write and read.
Idara ya elimu ya watu wazima katika kaunti ya Turkana imetakiwa kupigwa jeki na serikali kwani imetengwa kwa muda mrefu, wakati huu ambapo watu wengi wanakimbilia elimu ya watu wazima baada ya kuchelewa kwa miaka mingi. Nikiripotia makala ya elimu ya watu wazima Taabani Turkana, mimi ni Mike.